Ni shamra shamra ya kuelekea siku ya kujua kusoma na kuandika duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo Septemba 8 duniani kote. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Aamali Zanzibar, Leyla Mohamed Musa, alikuwa mgeni rasmi katika sherehe hii na kuwahimiza wanafunzi pamoja na wazazi kuhamasisha watoto wao kusoma katika maktaba ili waweze kufikia ndoto zao.
Ni muhimu wazazi kutumia fursa hii. Vile vile nimeambiwa mkoa wa Kaskazini Pemba pia huduma maktaba ipo na inapatikana katika jengo la Benjamin Mkapa zamani ambapo kilikuwa chuo cha ualimu. Yote hii ni kutanua mawanda. Lakini waombe watendaji na wajumbe wa bodi ya shirika hili la maktaba wafikirie kutanua wigo zaidi. Sasa ni muda kila wilaya kuhakikisha tunaweka huduma hizi za maktaba.
Sababu hasa ya kufanya haya ni kuleta hamasa, kwa sababu tunaona utamaduni wa kusoma ni mdogo sana. Kwa hiyo tunaleta hamasa kwa jamii waje wasome. Kuna sehemu nzuri ya watoto kama tulivyomsikia Mheshimiwa Waziri wa Elimu amejionea mwenyewe maandalizi ambayo tumeyafanya na maeneo mazuri kwa ajili ya watoto. Waletwe watoto waanze kuzoea mazingira ya maktaba na ya kujisomea wakiwa wadogo. Hii itasaidia hata watakapokuwa wakubwa, itakuwa tayari wameshazoea yale mambo ya kusoma na watajiendeleza wao wenyewe.
Mheshimiwa Leila Mohamed ametupa ofa, tunamshukuru sana na tunamshukuru sana na tunampa asante kwa kutupa ofa, na nawasihi wanafunzi wenzangu waje kuja kujisahihisha katika mambo ya elimu.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Aamali Leyla Mohamed Musa ametoa mchango wake wa wanafunzi 100 kuwalipia ili kusoma hapa katika maktaba. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.